Kwa mpendwa wao kwa jina Yusuf Gure kwa njia tatanishi. Ismail Baraki, mmoja wa familia hiyo, amedokeza kuwa huenda jamaa wao alitekwa nyara na maafisa wa polisi kabla yeye kupotea. Shamila Yusuf na Barasa na taarifa hiyo kwa kina.
Huzuni imetanda katika familia moja ya kaunti ya Garissa. Hii ni baada ya mpendwa wao Yusuf Gure kutoweka kwa njia tatanishi. Kulingana na Ishmael Baraki, mmoja wa familia hiyo, Yusuf alitekwa nyara na maafisa wa polisi waliokuwa wakifanya kazi naye kupigana na ugaidi katika kaunti hiyo.
Now it happened that on Tuesday at around 8, 2:30 a.m., there is one of our members who was abducted by people who are known to us. And actually these were police officers. This is one Osman Yusuf Gure.
Baraki amedokeza kuwa wamekuwa wakikita kambi katika kituo cha polisi cha Garissa wakijaribu kupata maelezo kuhusiana na mpendwa wao bila mafanikio. Vituo vyote vya polisi vimewaarifu kuwa havina ufahamu kuhusu alipo mpendwa wao.
Mpaka wa sahihi 48 hours imepita, mpaka wa sahihi polisi wanashinda kueleza sisi Osman Yusuf ako wapi, is he alive, is he dead, who abducted? Kwa sababu hii area iko na historical injustice ya extrajudicial killing mingi sana.
Hata hivyo, komanda wa polisi Garissa John Samburumo amethibitisha kupata ripoti kutoka kwa familia hiyo, akidokeza kuwa polisi bado hawajui aliyemteka nyara Yusuf kutoka nyumbani kwake, akiongeza kuwa wameanzisha uchunguzi wa kina, huku akiwarai wakaazi kuwa watulivu uchunguzi unapoendelea.
Kuna ripoti ambayo tulipata jana kwamba kuna watu ambao walikuja wakafanya abduction mahali inaitwa Nuno. Nuno is located in Balambala sub-county and the case ilikuwa reported hapa kwetu. Na so far tumejaribu ku record statements kutoka kwa members of the families so that it will assist us in investigation because up to now hatujajua ni kina nani walikuja wakafanya hiyo abduction.
Shamila Baraza, Look Up TV.